Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hii inanikumbusha kisa kimoja aliwahi kutusimulia tulipokuwa darasani Al-Allama Ad-Darakatu Nihiriri Sheikh Muhammad bin Ayub bin Khamisi Al-Kamadhi rahimahullahu ta'ala, katika vile viswa wanavyopewa wanafunzi kwa ajili ya kupanua na kukazia mafuhumu. Wakati mwingine darsa huwa ngumu, ikahitaji viswa vya kulegeza au kukaza mafuhumu. Alituambia wakati mmoja mabwana walikutana Unguja. Kipindi kile Unguja kwa maana ya Unguja, vilemba vilikusanyika vikashindana ukubwa na utukufu. Watu walikusanyika wakashindana thamani na uzito. Walikusanywa na mnasaba fulani, ima ni maulidi kama hivi au kitu gani sijui, lakini walikusanyika. Ukafika wakati wa swala, kazi ikawa nani wa kuswalisha? Wale ni wakubwa watupu. Na kawaida ya mkusanyiko kama hivi huwa una mwenyeji. Kama hivi mzee wangu Sheikh Manzi ndio mwenye shughuli hii, yeye akajificha. Basi kila mmoja akitangulizwa mihrabu anarudi nyuma, anaona yeye si laiki kwa makamu ile kuwaswalisha hao watakaowaswalisha. Mvutano ulivyokuwa mkubwa, akatoka bwana mmoja, kama hivi tuna watoto, akatoka bwana mmoja akakisogeza kitoto kimoja mihrabu, basi swalisha wewe, kama nilivyofanywa hivi leo mimi. Kijitoto kikaingia kile, mtoto ndo mtoto, yeye hajui makamu za watu kama asivyojua Walidi maskini. Kaingia akaanza kuswalisha. Kivumbi ile suratul Fatiha iliyosomwa pale, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ile ile ya madrasa, Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Vinavyoswalishwa nyuma ni vilemba vitupu. Akawapiga rakaa zote nne, na kila akishafika kwenye kafu ni kiafu. Baada ya kutoa salamu, mtoto yule huyo kashika njia kenda zake. Sheikh Muhammad atuhadithia, akasimama bwana mmoja akasema, sukutukum hujjatul lana, sukutukum hujjatul lana, kunyamazia kwenu mambo haya, vitoto kutangulizwa wakasoma iyakia, na nyinyi mko hapa mkakaa kimya, hii kwetu sisi ni hoja. Sasa kisa hicho nimekileta kukazia mafuhumu na kueleza hii hali yangu. Wama ana minhum bil aishi fihim walakin ma'dinu dhahabi arraghamu. Bwana mmoja anasema mimi si katika wao kwa kuwa nimekaa huku juu, Lakini kawaida ya mchanga ndio unaoweka dhahabu. Dhahabu pamoja na utukufu wake inakaa mchangani. Sasa mimi ni ule mchanga uliokuwa karibu na dhahabu. Kazi niliopewa shekhe wangu Sheikh Othman bin Maalim ni kukaribisha. Lugha ya kukaribisha sina zaidi ya kusema huu ni wakati wako. Maulidi mkusanyiko wake ni vitu vinne. Kwanza mapambo, ni zile kaswida na nashaidi. Pili, isomwe tarehe, tumesomewa hapa Barzanji. Tatu, lengo. Lengo la mawalidi hizi ni mawaidha. Kwa hiyo sasa ni wakati wa lengo, na mwisho ni dua inshallah. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth li'inayati ar-rahmaniyah wa shamsi al-hidayati ar-rabbaniyah sayyidina wa habibina Muhammad alladhi bu'itha litawhid al-kalimati wa likalimati at-tawhid, فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد. Watukufu wa Islam, tuko katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana hiyo, walimu na mashekhe waliofunza watu balagha walikuwa wanaposimama katika hadhara nzito kama zenye uzito wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wakisema kuambia wale ambao wanataraji kusikia kutoka kwao, airuni adhanan saghiyatan wa quluban wa'iyatan, kwamba niazimeni masikio yenu na nyoyo zenu, kwa sababu habari kama inamhusu Mtume ni habari kubwa. Kwa hiyo usiazime masikio peke yake, bali na masikio ya moyoni mwako, kwa sababu masikio ya moyo ndiyo yanayosikia zaidi kuliko masikio ya maumbile. Ndio wenye kusema wakasema, laqad analtuka udhnan ghaira wa'iyatin farubba mustami'in walqalbu fi samami. Na huyu mshairi alikuwa anaiona ile kauli ya Mwenyezi Mungu, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Kwa hiyo kama tuko katika hadhara ya Bwana Mtume, nanyi vile vile airuni adhanan saghiyatan wa quluban wa'iyatan linastami'a ila hadithi rasulillah. Lakin man ana hatta asifa an-nabii, mimi ni nani mpaka niweze kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Law utitu al-fasahata kullaha wal balaghata jami'aha wal maani wal bayan wal badi mastata'tu an asifahu haqqa sifati. Kama Mungu angenipa fasaha na balagha na maani na badii na bayani na kila kitu, singeweza kufika pale alipofika Bwana Mtume Muhammad katika kusifiwa kwake. Niseme Mtume ni nani? Badrun. Ukisema Mtume ni badrun, fa inna lilbadr afil, mwezi unaondoka. Ukisema anta badrun ya Rasul Allah, falbadru afilun, Mwezi unaondoka kama sasa hivi hatuuoni, hujampa sharafu yake Mtume. Ukisema anta shamsun, jua pia lishamsi ghurub, jua huzama mara nyingine ikawa halionekani tena. Ukisema anta bahrun ya Rasulallah, wewe ni bahari ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Fa inna lilbahri sahil, bahari upwa maji yakatoka. Sasa ni nani Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume ni yule ambaye Mwenyezi Mungu asema wa innaka la ala khuluqin adhim. Ndugu zangu Waislamu, kila nilipokuwa nafuatilia moja baada ya moja katika matukio yaliyotokea hapa, yalikuwa yanadhihirisha furaha na upendo kwa waumini waliokuwa hapa kwa Bwana Mtume Muhammad. Na tusingempenda ila alianza kutupenda yeye.
Sallallahu alayhi, sallallahu alayhi.
Akasema inna likulli nabiyyin da'watan yad'u, kila mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu alipewa zawadi ya kuambiwa yad'u li ummati, waombee watu wako unachotaka. Kila mtume akaombea watu wake anachotaka kheri, lakini yeye mtume akatawakaf akasema da'wati iddakhartu li ummati shafa'atan yawm alqiyama, mimi dua yangu sijaiomba, nimeiweka akiba kwa ajili ya ahbab Rasulillah siku ya Kiyama. Mapenzi hayo au sio mapenzi? Anasema dua yake yeye amejizuia shafa'atan li ummatihi yawm alqiyamati yawma la yanfa'u malun wala banun. Hiyo ni zawadi kubwa ya kuonyesha upendo kwetu sisi. Mapenzi yanahitajika ndugu zangu. Mshairi mmoja anasema biqadri alhub yakunu alqurb wa biqadri alwidad yakunu alimdad. Kwa kiwango cha mapenzi unachopenda ndio ukaribu unapopatikana. Biqadri alhubbi yakunu alqurbu, kwa kiwango cha mapenzi yako wewe kumpenda mtume, ndo kila unapompenda mtume unakaribia kuwa pamoja na bwana mtume. Maneno haya aliyasema mtume. Yule bwana akamuuliza, ya Rasulullah, mata saa, mata saatu ya Rasulullah? Qala wama a'dadta laha? Qala ma a'dadtu laha kathira salatin wala siyamin wa innama uhibbu Allah wa rasulahu.
Allahumma salli wa sallim.
Qala anta ma'a man ahbabta yawm alqiyama. Mapenzi yalimsogesha kuwa pamoja na wale anawapenda. Wa biqadri al-imdad yakunu alwidad, na kila unapotoa nyongeza nawe unazidi kuongezewa. Nyongeza yako isifikie kwamba hapa panatosha. Idha ghamarta fi sharafin marumin fala taqna bima duna nujumi. Wanasema washairi, ukianza kuazimia katika jambo kama walivyoazimia ndugu zetu, usitosheke na kile ulichokipata. Hakikisha unafika mwezini upate lile lengo ambalo unalihitaji. Basi mapenzi yazidi kwa Bwana Mtume Muhammad. Na mapenzi ndiyo yaliyokosekana katika dunia hii. Mpaka leo dunia inatapatapa, haipati utulivu kwa sababu kalimatu hub kimekosekana. Kama ingelikuwa mapenzi hasa yapo, basi dunia pia ingetulia. Falaula alhub, kama sio mapenzi, lama taallaqa ghusnun ala ghusnin, usingeona tawi limelala juu ya tawi mwenzake. Yale ni mapenzi. Ndio maana tawi linalalia mwenzake, wala tawi halisemi ondoka unanisumbua, imetulia. Ni mapenzi yale, mapenzi ambayo Bwana Mtume anayahitaji kutoka kwetu, na sisi tunahitaji kumpenda Mtume. Na ukiwa na mapenzi kila kitu kitakuwa sahali. Bilhub kullu shay'in yahun, kwa kupenda kila kitu kinakuwa sahali. Hawa waliokuwa wakimpenda Mtume walituonyesha sisi namna gani kupenda. Na nazungumza kupenda kwa sababu wengi tuna experience ya kupenda. Iwe kupenda unakokujua wewe, lakini umewahi kupenda. Wanachuoni wa usul wanasema hukmun ala shay'in far'un an tasawwurihi. Ukikisema kitu lazima una taswira yake na picha yake, la ndio maana umekijengea hoja.
Bibi huyu ninayemzungumzia anaona watu wanatoka katika vita vya Uhud, anapewa habari za kusikitisha, kutila akhuki, nduguye ameuawa. Qalat, akasema akhbiruni ma faala rasulullah, niambieni mtume vipi hali yake. Yanaambiwa kakako kafa, anasema mtume vipi hali yake. Wakamwongeza kutila abuki, baba yako ameuawa. Akhbiruni ma faala rasulullah, niambieni mtume yu hali gani. Wakamwongeza kutila zaujuki, mumeo ameuawa shahidan. Akhbiruni ma faala rasulullah, niambieni mtume yukoje hali yake. Wakamwambia la zala ala qaidi alhaya hayyun yurzaq, mtume yuko hai. Khudhuni ilaihi hatta ara, nichukueni nikamwone kwa macho yangu. Laisa alkhabar kaliyan, nataka nimuone. Wakamchukua wakamwonyesha, akasema kilma kinaweza kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Akasema kullu musibatin ba'daka jalal ya Rasulullah, msiba wowote umpate mtu, lakini maadamu nakuona wewe kila kitu kimekuwa sahali. Kufa kwa baba, kufa kwa mume, kufa kwa ndugu ni msiba mkubwa, lakini kwa sababu nimeona uso wa mtume, kullu shay'in hayyinun, kila kitu kimekuwa sahali. Haya ni mapenzi wanatufundisha vipi? Sayyidina Abubakar siku moja aliumwa Bwana Mtume, akaenda kumfanyia ziara. Kufika kumfanyia ziara Mtume, homa yake ilikuwa imempata Abubakar ni Siddiq akapata homa yeye kwa hali aliyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akarudi nyumbani na yeye akalazwa. Bwana Mtume alipopona akaenda akamtizama Abubakri maradhi yake. Kufika kwa Abubakri, Abubakri akasema nimepona kwa kuja kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema kauli, akasema maridha alhabibu fazurtuhu, alikuwa mgonjwa mpenzi wangu nikaenda nikamzuru. Abubakri anasema maridha alhabibu fazurtuhu, alikuwa mgonjwa mpenzi wangu nikamzuru. Sallu ala alhabib. Abubakar anasema maridha alhabibu fazurtuhu, alikuwa mgonjwa mpenzi wangu nikamzuru, nikamkagua. Famaridtu min hadhari alayhi, nikawa mgonjwa mimi kwa kule kumhurumia. Mimi mzima ndo nikachukua ugonjwa kwa huruma zangu. Wa ata alhabibu yauduni, akaja mpenzi wangu kunikagua mimi. Fashufitu min nadhari ilaihi, nikapoa kwa kule kumwangalia uso wake. Na kauli hii alitamathal nayo Imam Shafi alipokwenda kumkagua Al-Jarrah, Waki' ibn al-Jarrah. Marida alhabibu fazurtuhu famaridtu min hadhari alayhi wajaa alhabibu yauduni fashufitu min nadhari ilayhi, mpenzi alipokuja nikapona kwa kumtizama. Yako wapi mapenzi ambayo unaweza kupona kwa kumwona mpenzi wako? Sisi hatuponi ila tunapona kwa kumwona Laila na mfano wake. Yako wapi mapenzi ya kupona kwa kumwona mtume? Hatumuoni kwa macho mtume, lakini tunamuona kwa macho ya basira.
اللهم صل وسلم عليه.
Inawezekana ikawa
صلى الله عليه، صلى الله عليه.
macho basar, hunaka farqun shasi'un baina albasar walbasira. Basar ni macho ya kawaida, yanaweza kupofuka, unaweza kutizama lakini huoni, lakini basira ni katika moyo wako na unaweza kutizama kwa macho ya moyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana watu wamemtambua, wanaitwa al-arifuna billah, watu waliomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wanatizama kwa macho katika nyoyo zao, wanaona kwa macho yaliokuwa katika nyoyo zao. Ni watu wekevu, werevu, dunia wameisoma, kama alivyosema Shafi'i al-Jalil, inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salih al-a'mali fiha sufuna. Ndugu zangu Waislamu, haya mapenzi haya ya nyoyo ambazo tunamuona mtume kutumia nyoyo hizo, tunamwambia ya Rasulullah, idha ajazat al-ainu an ru'yak, macho kama yatashindwa kukuona, Waruhu an luqyak, na roho itashindwa kukudirika ya Rasulullah. Fa innal qalba lan yansak, hizi nyoyo zetu haziwezi kukusahau abadan. Anta hayyun fi qulubina ya Rasulullah, uko hai katika nyoyo zetu, tunakupenda, ndio maana tumekaa hapa tunaadhimisha mazazi yako. Mapenzi ndio yaliowachukua sahaba. Mmoja wao amemwona Mtume mkuki umemwingia katika kipaji chake cha uso kitukufu, kipaji cha Mtume katika vita vya Uhud. Kaambia, ya Rasulullah, daani anzaha, mimi niachie niutoe mkuki huo, chuma kimeingia. Unadhani alikitoa kwa nini? Kwa pliers? La, alikwenda akaeka mdomo wake katika kipaji cha Mtume, akakiuma chuma kile kwa meno yake, anakivuta nje kukitoa kutoka katika kipaji cha Rasulullah, ambacho sahaba ndivyo walikuwa wakimjua Mtume kakasirika au kwa furahi kupitia kipaji chake cha uso. Alikuwa akifurahi, kana wajhuhu sharifu yatalala nuran, uso unamemetuka kwa nuru. Wayatalalau wajhuhu sharif talalu alqamari fi lailati albadriya. Alikuwa akikasirika Mtume, anasema kana ta'lu ala wajhihi sharif humratun ka humrati shafaqi idha daabathu shamsul ghurub. Pia akikasirika wekundu unapiga katika kipaji chake cha uso. Kama niachie ya Rasulullah nikitoe. Akakivuta kwa meno yake, bahati mbaya jino moja likadondoka, chuma hakijawahi kutoka. Akaacha jino. Angekuwa mwingine ningesema basi sije nikapoteza meno hapa nikaa kidogo. Akarudi tena akauma kwa meno, akapoteza jino lingine, lakini chuma akakitoa katika kipaji cha Bwana Mtume. Kwa baraka ya kazi yake ile, ilikuwa ni mzuri wa masahaba wote anapocheka.
Sallu ala nabi.
Akicheka ilikuwa watu wanatamani cheka tena ni furahi. Huu ni mwendo wa mapenzi yao kwa Mtume. Hassan ibn Thabit alipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kutaamal kipaji chake cha uso na alivyo yeye mzima, akamtizama kutoka nywele zake mpaka ukucha wake, akatikisa kichwa chake akasema, wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa afdalu minka lam talid nisau khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha'u. Hassan ibn Thabit alikuwa mshairi, na bilmunasaba alikuwa ni shairu Rasulillah, shairu lislam. Na mshairi anapoona jambo huwa anaona mara mbili kuliko asiyekuwa mshairi. Anaona kwa macho ya kawaida, kisha anaona kwa jicho la usanii la ushairi wake. Anaweza kusarifu jambo kupitia lugha na kipeo ambacho Mungu amempa, na ndio maana Qur'an haikuwatenga washairi kwa sababu ni watu muhimu sana katika jamii. Wao ndo hupotosha au kuelimisha jamii. Wao ndo huleta balaa katika miji au kuleta salama kwa ndimi zao, kwa sababu ni watu ambao ni mahodari. Anaweza kukutizama akakutungia mashairi wewe. Ndivyo alivyokuwa Hassan ibn Thabit. Na kuna sura kamili inaitwa Suratu Shuara. Vipi Mwenyezi Mungu anawazungumzia washairi na vipi washairi wanaweza kupeleka mbele dini kutumia hiyo hiyo fani yao ya shairi. Anamwambia Mtume, mzuri kama wewe sijapata kuona, na mbora kama wewe wanawake hawajawahi kuzaa. Umeumbwa katika sharaf ambayo utadhani kulikuwa kuna shopping ambayo ulikwenda ya pua, mdomo, miguu na nywele, ukawa unachagua, nataka pua hii, nataka mkono huu, nataka nywele hizi, ya Rab nipe hiki na hiki na hiki. Kaannaka qad khulikta kama tashau, kama uliumbwa unavyotaka mwenyewe. Huyu ni Mtume na haya ni mapenzi ndio yaloweza kusema maneno haya. Leo tumeyapokea sisi. Ikhwata al-iman, Zaid ibn Haritha alipokwenda na Mtume Taif, watu wa Taif walimpiga Mtume kwa mawe, ikawa yeye ndo nguo, dir'un bashari, jiwe linalengwa Mtume analikinga yeye katika tumbo lake na kifua chake, lisimpate Mtume, limpate yeye.
Mapenzi ya hali ya juu ambayo anatuonyesha Zaid ibn Haritha. Sayyidina Muhammad huyu huyu tunapata kuona anazunguka nyumbani kwake, anampata mtumishi wake anaitwa Thauban, analia, anamuuliza ma yubkika ya Thauban? Anambia Rasulullah, ishtaqtu ilaik, nimekutamani muda mrefu sikuoni, natamani macho yangu angalau ya kuone. Muda huo wote ni mchache ukikompea kwamba mimi nikifa sijui nitaenda motoni wala peponi, wewe unakwenda katika daraja ya juu. Kama hapa duniani siwezi kustahimili siku hizi zote zilizopita, je, kesho akhira itakuwaje wakati wewe uko katika daraja ya juu? Mimi sijulikani nitakapokwenda, itakuwaje siku hiyo? Mwenyezi Mungu akayaona mapenzi haya, akamteremshia Mwenyezi mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Aya zinasoma mpaka leo. Yoyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Usijali, we mtii Mungu na mtume tu, utakuwa pamoja na hao. Ikhwati, leo ni siku muhimu sana, na leo tumeambiwa mambo mengi sana hapa, lakini mambo haya yote ikiwa hatumkumkadimisha Bwana Mtume, tutashindwa kulifanya jambo lolote katika haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda sana maendeleo, na ndio maana ameufanya ulimwengu leo umemtambua, na wamemtambua mwanzo wasiokuwa Waislamu kabla ya Waislamu. Walhaqu ma shahidat lahu al-a'da'u qabla al-asdiqa. Ukitaka jambo la kweli ni lile ambalo linashuhudiwa na maadui kabla hata ya marafiki, na waliokuwa maadui wameshuhudia kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa kweli, na mambo aliyoyasema ni ya ajabu, na mambo makubwa ameyaleta. Leo tunatakiwa Waislamu kila mwaka tuwe na mabadiliko, na ndugu zetu wametuomba hapa tuwasaidie katika hili jambo. Itakuwa si vyema kama tutaondoka hapa bila ya kusaidia chochote katika haya. Kuwa mtenda wema kama mtume alivyokuwa. Mtume alikuwa mtenda wema bila kutizama sura ya mtu, bila ya kutizama mahala alipokwenda, bila ya kutizama mazingira. Alikuwa mtenda wema tu, kwa sababu alikuwa mubarakan aina makan. Nawe tenda wema mahala popote ulipo. Mshairi mmoja alisema, na katika washairi ambao wamekosea baadhi ya mambo, lakini wanazungumza kutokana na mazingira. Anasema, man yasna'u al-ma'rufa fi ghairi ahlihi, yeyote mwenye kufanya wema kwa watu wasiokuwa wawema, yajid hatman sayajid damman alayhi wa yandamu, atapata mateso, atapata kujuta. Kwa nini akaufanya wema? Kwa sababu watu hawajui wema. Huyu mshairi huyu alikuwa na mazingira yake ya kusema hayo, pengine ameudhiwa, amekerwa na watu fulani fulani, na hivi ndivyo hali yao. Lakini akatokea mwingine akasema, isna'il ma'rufa fi ahlihi wa fi ghairi ahlihi, fa in sadafa ahlahu fahuwa ahluhu, fa in lam yusadif ahlahu fa anta ahluhu. Fanya wema kwa anayeujua wema na asiyeujua wema. Ikisibu huyo ni mwema, basi huyo ni mwema. Ikisibu kwamba si mwema, umemfanyia limbukeni wa mambo, wewe ndo mwema mwenyewe, haujapotea wema wako. Kuwa na tabia ya kufanya wema mahala popote unapokwenda, bila ya kutizama sura, bila kutizama mazingira. Hakika wema hauozi, na Mtume amesema albirru la yabla, wema hauozi abadan. Na kwa Mungu hakupotei kitu chochote, bali kile tulichokuwa nacho sisi ndicho kinachopotea. Tuwe na hakika kwamba mazingira tuliokuwa nayo yanahitaji msaada wa kusaidiana sisi kwa sisi. Abu Hazim alipoulizwa na mtawala wakati huo, man khairun nas, ni nani mtu bora? Abu Hazim alisema anfa'uhum linnas, mtu bora ni yule ambaye anawafaa watu. Wewe position yako uliokuwepo, hakikisha unawafaa watu upate kuwa mtu bora. Na kila mmoja anaweza kuwa katika hali ya neema ambayo Mungu amempa, aweze yeye kuwa mtu bora kwa kuwanufaisha watu wengine, sio kujinufaisha yeye mwenyewe nafsi yake akawasahau watu wengine. Na hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakikisha unakuwa mtu bora kwa kuwanufaisha watu. Hakikisha unakuwa mtu bora kwa mazingira ya watu kuyatengeza yakawa mazuri. Kunu mithla shajara, Kuweni kama mti. Mti unafanya nini? Annasu yarmunahu bilhajar wa hiya tarmihim biatyabi thamar, watu wanaupiga mawe mti, lakini mti unawapiga wao kwa matunda mema na mazuri wanakula. Hizo ndo tabia za watu mukhlisun, watu wenye kuwafaa watu. Kuweni kama mfano wa taa, alladhi yudhi'u linnasi wa yuharriqu nafsahu, inawapa watu mwangaza, lakini kumbe yenyewe inateketea, lakini malipo yako unayopata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Ikiwa mfukoni una pesa sasa hivi, basi angalau lete hapa, na hii itakwenda kuwa shahidi siku yako ya Kiyama. Allah anasema ma indakum yanfad wama inda Allahi baqi, mlichokuwa nacho nyinyi kinamalizika, lakini mnachokipeleka kwa Mungu kitabakia milele. Bibi Aisha aliulizwa na Mtume, umechinja mbuzi leo, madha baqiya, kumebaki nini? Bi Aisha akasema lam yabqa illa dhira'uha, hakubaki mbuzi yoyote, imebakia mkono wake tu, mguu ule wa mbele ndio ulobaki. Mtume akasema kulluha baqiya illa dhira'aha, mbuzi mzima amebaki isipokuwa huo mkono ndo haukubaki. Angalia falsafa ya Mtume. Bibi Aisha alisema mbuzi mzima tumemtoa sadaka, hajabaki, ulobaki mkono mmoja. Mtume akasema la, huo mkono ambao hukutoa sadaka huo ndo haujabaki, lakini yule ulomtoa sadaka hiyo ndo ilobakia, kwa sababu kinachokwenda kwa Mungu hakipotei, lakini tunachokula sisi mwisho wake ni haja ndogo au haja kubwa, na kitu kinamalizika. Na watu katika ulimwengu huu kila mmoja ana position yake na tunasaidiana. Anasema Abdullah ibn Umar, watu ni wanne: alimun amilun biilmi, mwanachuoni aitumie elimu yake; wajahilun la yastakbiru an yataallam, na mjinga ambaye hana kibri ya kutaka kusoma; wa ghaniyun la yabkhalu bimali, na tajiri ambaye hana ubakhili na mali yake; wa faqirun la yabiu akhiratahu bidunia, na fukara ambaye hauzi akhira yake kwa sababu ya kutaka dunia. Fa idha lam ya'mal alalimu biilmi istakbara aljahilu an yata'allam, ikiwa mwanachuoni hakuitumia elimu yake, na mjinga usema na mimi pia sitaki kusoma. Wa idha bakhila alghaniyu bimali baa alfaqiru akhiratahu bidunia, na tajiri akifanya ubakhili na mali yake, na fukara naye huuza akhira yake, sema potelea mbali, hata kama nisipate kitu lakini hapa duniani na mimi ni ukate waya, kwa Mungu tutajuana huko huko. Anahakikisha akhira anaiuza kwa sababu ya thamani ndogo ya dunia, matau dunia qalil. Haya yanaharibika kwa sababu kila mmoja hakucheza pati yake ambayo yupo. Kila mmoja akijua position yake alipo, akiicheza vizuri tutakwenda mbele. Hafidh Ibrahim anasema bililmi walmali yabni nnasu mulkahum lam yubna mulkun ala aljahli waliqlali, kwa elimu na mali ndipo watu hujenga dola yao. Dola haijengwi kwa ufukara na ujinga abadan. Tunazitaka pesa, tujenge mambo yetu, tupeleke mbele mambo yetu. Kama hatutofanya hivyo, hata kama huna pesa, unaweza kusaidia kwa njia moja au nyingine. Unaweza kusema sema, unaweza kuhamasisha hamasisha, unaweza kuita ita, angalau iwe umefanya kitu. Wanasayansi, wanafalsafa wanasema idha lam tuzid shay'an fil haya kunta anta zaidu ala alhaya, kama we hukuzidisha kitu katika hii life, na kwa wewe ndo umezidi, unatakiwa kupigiwa firimbi. Ukuzidisha chochote hapo, umekuja tu we sha'nuka litakul wa tanam au tanam litakul, taish litakul au taakul litaish, we huna dira. Ukiulizwa ni kama yule mshairi, ataitu walakinani lastu adri min aina, nimekuja lakini sijui natoka wapi. Fabasurtu amami tariqan famashaitu, mbele yangu nimeona njia nikafuata. Kaifa, vipi? Lastu adri, sijui. Walimadha lastu adri, na kwa nini sijui? Lastu adri, pia sijui kwa nini sijui. Umekuja kufuata nini hapa duniani? Fanya kitu, uache athar. Kwa sababu gani? Sisi ni historia baada ya kuondoka. Sote hapa, mimi mzungumzaji na nyie ndugu zangu, sote sisi ni historia baada ya kuondoka. Sasa tuache historia nzuri. Wenzetu tunawasoma wengine historia yandalaha jabinu haya khajal, lakini sisi tuache basamat, fingerprint ambazo watoto wenzetu watakuja kutusoma vyema huko. Hivi ndivyo tulivyo sasa. Kwa hiyo tujitahidi. Wewe una uwezo wa kufanya jambo fulani, fanya, usingoje kuitwa kuambiwa. Hata mdomo wako utasaidia. Kuna kisa tarifa, walisafiri watu watatu, kila mmoja Alikuwa Mungu amempa neema kwa upande wake. Mmoja alikuwa mpiganaji hodari, mwingine alikuwa yeye si mpiganaji wala hajui kabisa fani ya kupigana, lakini ni msemaji. Mdomo wake akiufungua utafikiria ni cherehani. Mwingine hajui kusoma wala kupigana wala kusema, yeye ikiwekwa sahani ndo atakula sana kuliko wote. Mzuri katika kula, pia tunamtaka mzuri katika kula. Basi wakasafiri na mali zao, nchi yao ilikuwa imeingia machafuko. Mungu asijalie nchi zetu kuwa na machafuko. Wakasafiri nchi nyingine, wakavamiwa na makati wa tariq, wakataka kuwanyang'anya mali zao. Yule mwenye kujua karate na judo na kickboxer, yeye akasema mimi niacheni hii kazi ya hawa wangu mimi mswaki tu, hawa watu 10 12 hawanisumbui, nyie kaeni pale. Lakini wale hawakukaa hivi, maktufi aidi. Yule mwenye kusema akawa anaropokwa, anasema kama yeye ndo kocha. Wewe staili zote nilizokusomesha zile zile mpya mpya huzitumii, unatumia zile za zamani tu zilizopitwa na wakati, tumia mpya hebu. Wale wakaona tunavyopigwa magumi hivi, kumbe style outdated. Je, akitumia staili mpya huyu itakuwaje? Na kumbe huyu ni mwanafunzi, yule pale ndo mwalimu wake anayesema. Sasa mwanafunzi anatupiga hivi, mwalimu akiingia itakuwaje? Yule mwenye kula yeye amekusanya sahani zote, anapiga matonge kisha anarusha hivi, anawaonyesha hasa kama tonge langu ni kama hivi, nani kati yenu anaweza? Wakasema, na kuna mwingine ndo kwanza pale anaanza kutia nguvu, aya akija yule itakuwaje, kula kwake vile. Kumbe yule ndo hajui chochote, lakini kasaidia kwa yale matonge yake makubwa. Na wewe tunakutaka, hata kama una tonge kubwa tunakuhitaji. Kwa hiyo tuwachangie ndugu zetu kwa kile tulichokuwa nacho. Mimi nadhani tungeanza kutoa kitu chochote ambacho tuko nacho kwa sasa hivi kwa ajili ya kuanza Fatihatu khair. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhamu ajra. Sheikh Manzi, anza wewe kuleta kitu kidogo. Waswahili kule Mombasa anasema kilio ulia mwenye, alafu ndio wengine wakaja wakakusaidia. Uanze kulia wewe, alafu wengine ndo waje walielie. Hizi zote ni katika neema, na wewe ukitoa unampa Mwenyezi Mungu, humpi Sheikh Manzi wala humpi nani. Allah anasema, na wale watu wamesifiwa wanaokutoa kisha wakasema hatutaki shukrani zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawmi walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira muttakiina fiha ala al-araiki la yarawna fiha shamsan wala zamharira wadaniyatan alayhim dhilaluha وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا وإذا رأيتهم ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة Wasaqahum rabbuhum sharaban tahura. Nasema kuna watu watanyweshwa katika haudhi hii ya Bwana Mtume. Watu watanyweshwa maji na Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wengine watanyweshwa na Sayyidina Uthman, wengine watanyweshwa na Sayyidina Umar, na wengine watanyweshwa na Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, bali kuna wengine watanyweshwa na Sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Bali kuna watu wataona glasi imenyanyuka katika mdomo wake, haoni mwenye kumnywesha, atauliza man yasqini, ni nani anayeninywesha? Atanadiwa, wasaqahum rabbuhum sharaban tahura, huyo ni Mungu anakunywesha. Basi kazi hii inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tunadumu nayo. Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni fatihat khair na wengine wapate kuiga, tuende mbele tuwanufaishe watu na ndugu zetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin.